Nikawa namwambia OCD kwamba mimi jambo lililonileta hapa ni jambo moja tu, nataka nijue kijana wangu yupo au hayupo. Akanijibu kijana yupo. Nikamwambia kama yupo, yuko wapi? Nataka nimuone. Akasimama katika msimamo wake kwamba kijana yupo. Swala hilo lilichukua muda kidogo, karibia kama saa zima dakika 45. Akawa anatoka ofisini anaondoka, afu baadaye anarudi. Mwisho wa mwisho akaniambia kijana yupo, yupo Bugando. Nikamuuliza amefikafikaje Bugando? Akanijibu sisi tuko kwenye utaratibu wetu wa kazi, kwa sababu huyu kijana tokea lile tukio amekamatwa amekaa hapa, hali yake ilichange akiwa ndani ya kituo. Nikamuuliza, mimi nimeishi hapa Bukoba miaka 25 nikiwa nafanyia eneo la kazi moja, sijawahi kuhama. Kwa hiyo swala unaloniambia kwamba tulitafuta wazazi wake au ndugu au jamaa wakakosa, ili swala si la kweli. Na bado mama mwenye nyumba wake amekuja hapa mara nyingi sana, alikuwa hapati ushirikiano. Tulivutana sana, mwisho wa mwisho OCD Mwita akaniambia kwamba mtoto yuko Bugando. Nikamwambia kama yuko Bugando, naomba unijulishe yuko wodi namba ngapi. Alikataa kabisa. Kitu kinachotuumiza sana kama family ni ile namna kijana alivyokamatwa na kufikishwa mpaka hospitali ya Bugando. Kwa hiyo sisi tunachokiomba sana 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 OCD Mwita, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa juu sana hapo nilioongea na wewe, naomba nimpate kijana wangu akiwa hai. Kama ni adhabu yoyote ya kisheria angepewa adhabu ya kisheria, si ya kutaka kumdhulumu uhai wake. Kama waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa IGP, hili swala likiingiliwa kati, nina imani haki itapatikana. Hao watu wote waliohusika wawajibishwe. Tunaomba sana sana kama family tuweze kutendewa haki.
Sisi tulikuwa tunaomba polisi watuelezee nani Frank alikuwaje, maana alitoka hapa akiwa mzima, wakati wanamleta alikuwa ameshapigwa, nguvu zake zilikuwa haziko vizuri, na walivyomrudisha ndo wanadai kwamba alizimia. Sasa tulikuwa tunaomba walifanya nini mpaka akafikia kuzimia, mpaka sasa hivi aongei, aamki, asimami, atembei. Frank nimeishi naye miaka 6, hajawahi kuumwa magonjwa ya ajabu na hajawahi kukamatwa na polisi yoyote yule. Na yule Frank wale watuhumiwa waliotoka ndani walisema Frank walikuwa wamewafunga pingu, hizo pingu wamezifunga kwa juu. Kwa hiyo walikuwa wanawapiga vile viboko vya mgongoni, wanawazungusha, wanapiga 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 mpaka Frank akaanguka chini akajikojolea. Kuanzia hapo Frank akapoteza fahamu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mtusaidie na hao maaskari waliomtoa hapa akitembea wawaite, wawaulize kwamba ni tatizo gani alilolipata Frank usiku.
Jeshi la Polisi mkoa wa Kagera lilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa mbalimbali kuhusiana na makosa ya uvunjaji, uporaji, wizi wa kutumia pikipiki, ambapo watuhumiwa 19 walikamatwa. Miongoni mwa watuhumiwa hao alikuweko Frank Stanley, miaka 31, huyu ni Mhaya mkazi wa Rwamishenyi katika manispaa ya Bukoba, ambaye alikuwa akituhumiwa kwa makosa ya uvunjaji na unyang'anyi maeneo ya Rwamishenyi. Baada ya kufikishwa kituo cha polisi ya wilaya ya Bukoba, alihojiwa na akawataja watu wanaoshirikiana nao. Mtuhumiwa alifanyiwa upekuzi kwenye nyumba aliyokuwa akiishi mtaa wa Rwamishenyi, na katika upekuzi huo alikutwa na televisheni mbili ambapo alikiri kuwa alizipata baada ya kuvunja kwenye nyumba za watu. Pia alikiri kuuza baadhi ya vitu alivyokuwa ameviiba awali kwa watu mbalimbali katika maeneo ya hapa Bukoba, hali iliyopelekea kufunguliwa jalada la kesi ya kupatikana na mali za wizi. Mnamo tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, Majira ya saa 1:30 za usiku akiwa mahabusu, mahabusu waliokuwa naye walitoa taarifa kuwa kwa askari kuwa mtuhumiwa Frank Stanley ameanguka ghafla. Taratibu ulifanyika, akachukuliwa na kupelekwa hospitali ya rufaa ya Bukoba kwa matibabu. Baada ya kufikishwa hospitalini hapo madaktari walibaini ya kwamba sukari ilikuwa imepanda, lakini pia alikuwa na changamoto ya figo. Hapo aliendelea na matibabu. Ilipofika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu 2026, baada ya kuona mabadiliko hali yake sio ya kuridhisha, iliomba rufaa, ambapo alipewa rufaa ya kwenda hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando kwa matibabu zaidi, ambapo hadi sasa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo.